CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Wajumbe wa mkutano mkuu wa Jumuiya ya Wanawake Tanzania UWT mkoa wa Kusini Unguja wamechagua viongozi watakaowakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi kwa miaka 5 ijayo. Akitangaza matokeo ya uchaguzi nafasi ya ubunge, msimamizi wa uchaguzi Cassian Galos Nyimbo amesema jumla ya wajumbe 1161 waliopiga kura, ambapo ndugu Mwantatu Mbaraka Hamis amepata kura 1003 na ndugu Mvita Mustafa Ali amepata kura 437 na kuwashinda wagombea watano ambao kura zao hazikutosha. Huku kwa upande wa nafasi ya Baraza la Wawakilishi imeshikiliwa na ndugu Rahma Kasim Ali aliyepata kura 1134 na ndugu Salma Musa Bilali aliyepata kura 527. Msimamizi huyo amesema uchaguzi huo umeendeshwa kwa misingi ya uhuru na wa haki.
Wote waliyapokea kwa moyo mkunjufu kwa sababu yalikuwa matokeo meupe, transparent kabisa, hayakuwa ya giza. Tunaanza na wagombea ubunge. Nafasi za ubunge mkoa wa Kusini Unguja, idadi ya kura zilizopigwa ni kura 1161. Idadi ya kura zilizoharibika zilikuwa 9. Au sishangae wengi huko. Idadi ya kura halali ni 1152. Matokeo, mtu wa saba ni Ramla Talibu Omar ambaye amepata kura 18. Makofi. Haya, makofi kupiga matatu maana kama matano yametosha. Mtu wa sita ni Chiku Hassan Haji, naye amepata 18. Mtu wa tano ni Shemsa Abdalla Ali amepata kura 40. Makofi. Mtu wa nne ni Amina Daudi Hassan amepata kura 362. Makofi. Mtu wa tatu ni Mwantumu Haji Dau amepata kura 420. Mtu wa pili ni Mwamvita Mustafa Ali amepata kura 437. Makofi. Na mtu wa kwanza ni Mwantatu Mohamed Hamisi amepata kura 1003. Makofi.
Hapa nasaha za mwenyekiti wa uchaguzi zikatolewa.
Uchaguzi una mawili, kura kutosha na hazijatosha, au kuongoza na kuwa pengine wakati au pengine kwa kuwa kura zako hazikutosha. Sasa sisi sote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, sisi sote ni wana UWT. Hazikutosha leo, zitatosha kesho. Kwa hiyo hapa tukiondoka, kazi yetu ni moja, kutafutia ushindi chama chetu cha Mapinduzi kushika tena dola.
Viongozi waliochaguliwa nao wakatoa shukrani zao.
Niwashukuru wajumbe wa mkutano huu kwa imani yao walionionyesha kwa kunipa kura nyingi. Kwa kweli nakushukuruni sana, na ninachowaahidi, Mwenyezi Mungu akitufikisha, nitakuwa na nyie bega kwa bega.
Mara ya kwanza ilitokea mshindi wa tatu, mara ya pili nikaja mshindi wa pili, nikasimama pale nikasema naamini kwa harakati nitakazokwenda kufanya na kina mama na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kina mama hawa, nitakuwa mshindi wa kwanza kwa mara ya tatu. Kwa hivyo naamini malaika amenisikia na Mwenyezi Mungu ambaye ndiye alitoa naye pia atanijalia. Kwa hivyo nikushukuruni sana, niseme tu mwendo uko pale pale, mwendo wa mashindano uko pale pale, hakuna asiyomjua Mheshimiwa Rahma. Asanteni sana kwa kunisikiza, asanteni sana wajumbe.
Lakini kubwa zaidi niwashukuru nyinyi wajumbe mliotumia haki yenu ya kidemokrasia, na washukuru wote walionipatia kura, na nawashukuru wote ambao kura zao hazikuingia kwangu. Najua hiyo ni demokrasia. Kubwa zaidi tushikamane kina mama, tuweze kuhakikisha mkoa wetu wa Kusini unaleta maendeleo na kutatua changamoto nyingi.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.